Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba unapoota ndoto hizi tano, basi jua Mungu amekubariki sana. Ukiona ndoto hizi tano, jua Mungu ndiye kakubariki sana. Ukisoma Zaburi ya 20 ule mstari wa 4 mpaka wa 5, maandiko matakatifu yanasema, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5 anakwambia, na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Na mimi nakuombea Mungu akutimizie matakwa yako yote, na hizi ndoto ulizoziota zikabadilike zikawe matendo, zikalete matokeo, na ukaweze kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Maombi yangu kwa Mungu, wewe unaisikiliza, maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Maombi yangu kwa Mungu, Mungu azidi kukupa neema na rehema na baraka ili uweze kushinda. Akupe roho ya kushinda kila dhambi, kila jaribu na kila kizuizi chochote kinachozuia hatima ya maisha yako. Sasa unapoota ndoto hizi ambazo nimekuombea na Mungu atakupa matokeo, yani zitabadilika hizi ndoto zitoke rohoni ziingie mwilini na uweze kuyaona matendo yake makuu. Nitakuelekeza baadaye nini cha kufanya. Ndoto hizi ukiziona, jua Mungu amekubariki sana na ameachilia baraka. Ni kweli kimwili unaweza uwe hujaanza kuziona, lakini baraka za rohoni tayari. Kwa hiyo ukifanya yale nitakayokuelekeza, utaanza kubadilisha zile baraka kutoka rohoni kuingia mwilini. Ndoto ya kwanza, unapoona matunda yaliyoiva kwenye mti, ina maana ni ishara ya baraka, ni ishara ya matunda kwa kile unachokifanya, ina maana Mungu ameshaachilia baraka. Lakini mbili, unachota maji kwenye tepu, ina maana ni flow ya baraka kutoka kwenye kitu kikubwa, labda ni kisima cha baraka, labda ni mto wa baraka, labda ni tenki la baraka. Kwa hiyo ukiona maji yana flow kutoka kwenye tepu, ina maana hayakomi, yakiwa yanaisha Mungu anaweka, ina maana Mungu ameachilia baraka zisizokoma. Lakini tatu, mvua. Ukiona mvua, ina maana Mungu anasema kwenye neno lake kwamba nitawanyeshea mvua za baraka. Kwa hiyo hapo jua Mungu ameachilia baraka. Maandiko anasema pia nawanyeshea mvua waovu na wema. Kwa hiyo inaonyesha mvua ni baraka. Lakini kitu cha nne ni kuona unavuna mazao. Mazao ni ishara ya matokeo. Mazao ni ishara ya kila ambacho kitaweza ku. Ndio maana ukiangalia Yesu anasema kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mwambie Bwana wa mavuno aongeze watendakazi. Na maana inaonyesha mavuno ni kitu ambacho kimepatikana, kwa hiyo tunahitaji kukichukua. Ndio maana sisi wanadamu au nafsi zetu ni mavuno mbele ya Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa anahitaji tuvune nafsi, lakini pia nafsi zetu ziwe ni mavuno, kwamba kwa siku ya mwisho yawe ni mavuno, lakini ambayo ni ngano ambayo haitoteketezwa kwenye moto. Kwa sababu ukifuatilia vizuri hapa kwenye ile story ya mpanza aliyeenda kupanda, lakini yule mtu akaja akapanda magugu, akasema siku ya mwisho wavunao wakija kuvuna, ina maana zile ngano njema wataziweka kwenye gara. Ina maana ni yale mavuno ambayo ni mema, wale wanaomcha Mungu. Lakini wale ambao sasa ni waasi, wana wa uasi, ina maana mavuno mabaya ambayo ni magugu, hayo yatachomwa moto. Kwa hiyo mavuno ni ishara ya matokeo mazuri, na wavunao ni malaika, na Bwana shamba ni Baba yetu wa mbinguni au Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tano na mwisho, unapoona ukiona unakamata samaki, ina maana ni kitu kizuri sana cha baraka. Tunaona Petro, Yakobo na Yohana wakiwa wanavua, hawakupata kitu siku kucha.
Lakini Yesu alipokuja akawaambia, basi twika nyavu zenu kilindini. Wakaweza kuvua samaki wengi na wakapata samaki 153, na wengi walikuwa wazuri wakubwa. Lakini pia upande mwingine tunaona wanazidiwa na samaki hadi wanawaomba majirani, maana nyavu zinaanza kukatika. Kwa hiyo inatufundisha nini? Lakini pia tunamwona Yesu anamwambia Petro kwamba sasa hautovua samaki bali utaanza kuvua watu. Kwa hiyo ni baraka ya kumtumikia Mungu inakuwa imeachiliwa ndani yako. Ina maana utaweza kuwavuna mamilioni ya watu na ili waweze kumjua Mungu na kubadili historia ya maisha yao. Mungu akupe neema. Unapoota ndoto hizi, basi anza umshukuru Mungu kwanza kwa baraka hizo, lakini pili, jitahidi usamehe wote waliokosea ili kuondoa kila kikwazo chochote. Tubu dhambi zako, ungama dhambi zako ili upate access ya kuja kupata hizo baraka. Lakini pia baada ya hapo sasa, msihi Roho Mtakatifu, msihi Bwana Yesu, msihi Baba aweze kutimiza lile ambalo amekwambia, na anza kuliishi. Kama ulikuwa unafanya ni biashara, anza kuwa na uhakika kwamba sasa biashara yangu imeshabarikiwa, na ongeza jitihada. Kama ni kazi, kama ni ndoa yako, kama ni huduma, yani anza kuiona ime. Tunaona Suleiman anaota ndoto, anapewa utajiri, lakini pia anapewa hekima na maarifa. Alipoamka tu alienda madhabahuni akatoa sadaka yake ya shukrani, na baada ya hapo ilipokuja tu akaanza kuchukua kesi za watu na kuanza kuamua kwa busara. Kwa hiyo kitu cha rohoni inategemea wewe umekiamini vipi. Unapoota ndoto ukafanya yale mambo yanayompendeza Mungu na ukaamini na lile neno ukawa unalitafakari, ukatafuta vifungu vya Biblia ukalisimamia na ukaamini kabisa imekuwa, mimi nakupa uhakika utaanza kuona matunda ya ajabu, utaanza kuona matokeo, utaanza kuona samaki, ina maana baraka za huduma zikiongezeka, na utashangaa kwa sababu vitu vya rohoni vinahitaji mabadiliko ya kiimani au tendo la kiimani kwenye fikra, tendo la kiimani kwenye maamuzi, tendo la kiimani kwenye zile hisia zako. Anza kujiona ni mtu sasa umebadilishwa na kile Mungu alichokuonesha. Maana maandiko yanasema omba, naamini umepokea, ndipo yatakuwa ya kwako. Kwa hiyo ukiona alafu uwe na mashaka, hivi kweli imekuwaje? Mbona hizi mimi sioni? Mbona hamna mabadiliko? Ndugu, utabaki na baraka zako rohoni, lakini mwilini maskini. Lakini ukianza kuamini na kutenda matendo yanayoashiria zile baraka umeshazipokea, yale matendo yatafanikiwa. Maana Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Hata kama umeona samaki, fedha au utajiri, matunda, mavuno, unahitaji uwe na kitu cha kufanya na uamini Mungu ameshakifungua na ameshakibariki, halafu utabarikiwa. Kwa sababu Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Kwa sababu Mungu aweza akatoka pale ukashangaa pesa inakuja kwa miujiza tu. Muujiza unaweza kutokea, lakini si muda wote. Kwa tunachohitaji ni kufanya yale mema na mazuri na kuzidi kupambana na kuzidi kuwa wabunifu na kuzidi kufanya kile ambacho Mungu ametuonesha tufanye, au ule wito ambao Mungu ameweka ndani yetu, bila kuchoka, bila kukata tamaa, bila kuogopa, kwa sababu baraka za rohoni anakuwa ameshaziachilia. Kwa hiyo ni kazi yetu ya kuzileta mwilini na kutoogopa. Nawapenda. Yesu anawapenda. Amini na utaona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Asante. Thank you.